John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, akizungumza na wananchi katika mkutano wa hadhara uliofanyika Aprili 16, 2025, amesema wanasema tusipoingia kwenye uchaguzi chama hiki kitakufa. Kama Chadema itakufa kwa kusimamia ukweli na Watanzania mtaikataa Chadema kwa kusimamia ukweli. Mimi nadhani na nasema na ife, kwani hatuko tayari kuisimamia uongo ili tuwe hai. Tupo tayari kusimamia ukweli na tufe kwa ukweli huu. Kwa hiyo, kwa wale wanaotutabiria kifo nawaambia tupo tayari kufa kwa ukweli kuliko kuishi kwa uongo. Hatupo tayari kufumbia macho rasilimali za nchi hii ili tuishi. Tupo tayari kupigania rasilimali hizo zituue ili watoto wetu waje waishi maisha mazuri. Hilo mimi na Lissu ndio tunalolisimamia na tutalisimamia mpaka tone la mwisho la damu yetu. Na waliofikiri wakimkamata Lissu wakamweke ndani, tutakaa ndani kulia. Watu wanaiba uchaguzi wana maadili. Dar es Salaam hii tuna mitaa 500. Mwaka 2014 tulikuwa na zaidi ya mitaa 200 hapa. Leo eti Chadema imeshindwa mitaa yote 500 na CCM imeshinda mitaa yote 500. Inawezekana kwamba hakuna hata mtaa mmoja hapa Dar es Salaam unaiunga mkono Chadema? Haiwezekani leo unaenda kucheza mechi ya Simba na Yanga halafu refari Manara, mtu anachezesha ama anachezewa lafu katikati ya uwanja, Manara anatengeneza penalty kwenye tuta. Kweli hicho kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza John Heche, ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.